Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zetu popote pale mlipo, leo tena tupo katika maeneo ya Chukwani, Unguja, Zanzibar. Kama ulivyotuona tukigawa futari maeneo mbalimbali, lakini vile vile jasiriamali, na tumeamua kuja kisiwani huko nikiwa na timu yangu hii iliyokamilika kabisa. Kushoto kwangu mwenyekiti wangu wa Zanzibar, lakini kulia kwangu katibu wangu wa Zanzibar, lakini huko mwisho huko ninaye Sheikh Ridhwani ambaye ni kiongozi wa UMATA. Mnaijua nyewe UMATA, Umoja wa Maimamu na Walimu wa Madrasa Tanzania. Lakini huko mwisho mwenye nguo ya blue ndugu yangu huyo anaitwa Sheikh Juma Mwira, huyo naye vile vile kiongozi wa UMATA. Wote sisi kwa pamoja tunakutakieni Ramadhani njema, lakini tunakuombeni tujipinde zaidi katika ibada. Ndugu yangu, tarawih sijida moja unapata thawabu 1500. Sasa ukipiga 40 bila kuhama madhehebu, manake wengine Ramadhani tunahama madhehebu, yaani tunakuwa maibati tunasali raka 8. Hapana, wewe kama ni Shafi endelea 20 ndugu yangu, unapata thawabu 60,000 sijida 40. Lakini vile vile tuamke usiku, kwa sababu kuna Lailatul Qadri. Ukisema unaivizia 23 au 25 au 27, ipi kuanzia leo fanya usali tarawih, lala mapema, amka usiku japo raka mbili ukisali, alafu unakula daku yako, unaomba dua yako. Katika mwezi wa Ramadhani maeneo mawili Allah Subhanahu wa Ta'ala anakubali dua, moja wakati wa kufuturu na moja kwa kula daku. Tuombee sisi, waombee viongozi wetu wa nchi, Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar, lakini vile vile Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia viongozi wetu wa dini, Mufti Mkuu wa Zanzibar pamoja na Mufti Dr. Sheikh Abubakar Zubeir Ali Bana, Mufti wa Tanzania Bara. Lakini vile vile naomba sana tujitahidi kwa mabalozi wa amani. Kama mnavyojua nchi yetu tunahitaji sana tuombe dua na tufanye kwa kimatendo, tuonyeshe sisi yale matendo yote ya amani, ya kupendana, ya kukirimiana, lakini vile vile tuombe dua Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie amani idumu. Naomba sana tushirikiane kwa sababu hii taasisi hii yenu inafanya kazi kuungana na taasisi mbalimbali za nje, lakini kama tutaungana na nyinyi wa Tanzania tutafanya vizuri zaidi inshallah. Na alhamdulillah, futari tunaigawa kila siku, watu wanapika na tunapeleka katika mitaa mbalimbali, misikiti mbalimbali, tende zinaendelea. Yote hii tukishirikiana tutaweza kufanya zaidi na zaidi. Na kuombeni sana, karibuni katika taasisi yetu, lakini vile vile karibuni katika kufanya kazi na sisi. Jazakumullah khair wa ahsan jaza fi daren. Shukran.